Zungumzia kuelekea kwenye ngao ya jamii, nataka nigusie hapa na mimi kidogo pia. Katika fainali ya CRDB Federation Cup ambao bingwa alikuwa ni Young Africans, tulikumbana na kadi nyekundu ambayo ilitoka kwa mchezaji wa Singida Black Stars kipindi hiko, Jonathan Sowah. Leo hii ameondoka ndani ya Singida Black Stars, amekuja kujiunga na wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Bila shaka naamini ya kwamba adhabu itakuwa inaendelea dhidi ya mchezo huo husika kwenye michuano hii. Huenda akaikosa dabi ya Kariakoo kwa mara ya kwanza. Lakini pia vile vile kuna interview pia ilisikika akasema yeye mwenyewe pia anatamani kucheza dabi ya Kariakoo ili mradi aweze kuwaonesha Young Africans kile ambacho alikuwa wakimdharau kuhusiana na swala zima la uwanja ndani ya pitch.
Siwezi kuthibitisha na wala siwezi kusema ni kweli ama si kweli. Unajua kwa sababu nini? Kila msimu kanuni zinabadilika. Sio vizuri za mashindano husika. Hatuwezi kujua kweli alipata red card Jonathan Sowah, lakini hatuwezi kujua kanuni za mashindano msimu huu zinakuja vipi, kwa sababu tumesikia hapa kanuni zimebadilika. Kwa mfano wewe ulikuwa unafahamu kwamba mechi ya dabi itakuwa ni moja,
Mimi hilo nilikuwa silifahamu.
ila baada ya kanuni kubadilishwa tumepata mechi ya dabi, sio vizuri. Kwa hiyo kwa kusema kwamba Jonathan Sowah atakosa mchezo wa dabi kwa sababu alipewa red card kwenye mechi ya kombe la FA ni ngumu kuthibitisha, kwa sababu hatujui kanuni exactly za msimu ujao zitakuja kwa mtindo upi. Je, ukipata kadi kwenye kombe la FA zitaathiri pia msimu, itakuja kuathiri moja kwa moja msimu ukianza, hasa kwenye mashindano haya ambayo yanakuja kwa msimu mpya, kwa maana ya ngao ya jamii ama ligi kuu, au vipi? Kwa hiyo ni issue ambayo kiuhalisia bado mimi nafikiri iko ndani ya mamlaka ya TFF, lakini vile vile bodi ya ligi, kwa sababu kanuni zinakuja mpya, tutajua kama kanuni bado ipo ile ile ya kwamba ukipata red card au kadi yoyote itaendelea kutumika kwenye mashindano husika. Obvious, ina maana mechi ya ngao ya jamii Jonathan Sowah ataikosa, na binafsi nafikiri kama ataikosa kiukweli itatuondolea ladha. Kama ataikosa kiukweli mimi nafikiri itatuondolea ladha yani.
Kwa nini hapo Kabwe? Hebu tuwekee sawa.
Mimi nataka Jonathan Sowah awepo. Binafsi mimi nakwambia ukweli kabisa, Bigi, Jonathan Sowah ndo usajili wangu bora kwenye ligi kuu Tanzania bara kwa msimu huu. Jonathan Sowah ndio usajili wangu bora kuliko sajili zote.
Ambazo zimefanywa ndani ya ligi kuelekea msimu ujao.
Yani kuliko sajili zote zilizofanywa ligi kuu Tanzania bara. Jonathan Sowah ndio sajili yangu bora bora bora.
Ni kipi ambacho kimekufanya umuone ni bora zaidi kuliko na zile sajili ambazo zimefanywa na baadhi ya vilabu vingine?
Labda ije.
Young Africans wameshusha, kuna Boyeli yuko pale, lakini pia vile vile kuna Musa Balakonte yuko pale. Si umemuona pia na wewe?
Nimemwona Musa Balakonte na namfahamu vizuri sana, lakini bado hawezi kuni impress kama alivyoni impress kwa kiasi kikubwa sana Jonathan Sowah. Msimu wake wa kwanza tu kabisa alipofika kwenye ligi kuu Tanzania bara alimake statement ya kwamba mimi ni mshambuliaji mkubwa na mshambuliaji bora zaidi ambaye nakuja kucheza kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kaka, unafika nusu msimu, kila mechi wewe unaweka tu. Na sio tu kuweka. Yaani kuna muda lile jamaa linaweza likawa linamiliki lile eneo lile la ushambuliaji. Sijui umeelewa vizuri.
Mabeki.
Tata likorofi kwanza, alafu linajua mpira. Sijui umeelewa vizuri. Ana majivuno, yani majivuno chanya yale. Yaani mimi huwa namfananisha kama Diego Costa, tabia za Diego Costa kipindi anacheza kipindi kile ndo alikuwa vile. Ile jamaa limeenda msimu uliopita, nusu msimu tu ule. Mechi 13 goals 13 kaka. Sio kitu cha kawaida kawaida. Lakini kama haitoshi, Simba walikuwa hawana mshambuliaji bora kama Jonathan Sowah. Yaani anaweza akapata nafasi moja akapiga chuma. Na ndio maana umesikia hata kwenye pre-season Simba imeendelea mechi waloshinda goli 2, mechi walofungwa tumesikia 4-3. Mechi zote Jonathan Sowah akatupia chuma. Kaka, lile ni fox linapokuwa kwenye box linaua nyonya damu lile. Sio vizuri? Lile linang'ata, linashika, linatoa jitu hatari. Sikufichi. Binafsi nimemuona Andy Boyeli na namfahamu vizuri Andy Boyeli. Nimeona sajili hapa zimefanyika Celestine Ecua, Nimeona Azam FC wamemsajili Dudu, umeona Dudu, Benzaituni yule ambaye ametoka pia Tunisia yule, Azam nimeona wamemsajili. Kaka, Jonathan Sowah hatakiwi kabisa kukosekana kwenye mechi ya dabi. Tarehe 16 tunamtaka Jonathan Sowah. Yaani tunataka Simba anafungwa, hakuna kisingizio. Yanga anafungwa, hakuna kisingizio. Sijui vizuri. Tunataka tuone hizo sajili ambazo zimesajiliwa potential yake ni kubwa kiasi gani, zinatuletea ladha gani. Binafsi ukizungumzia sajili ambayo inasubiriwa kwa hamu ni ya Jonathan Sowah. Hata kama watu wanasema na utovu wa nidhamu na kadhalika, lakini linapokuja swala la uwanjani, weka boli pale, no one can stop reggae kaka, can stop reggae.
No one.
Hakuna mtu akumzuia yule jamaa.
Mimi nataka tugusie hapo kidogo. Tumemzungumzia Jonathan Sowah kwa ukubwa, ila nataka tukompare na baadhi ya wachezaji wengine ambao wako kwa upande wa Young Africans kwenye eneo hilo la ushambuliaji. Kuna Prince Mpumelelo Dube.
Hamfikii.
Kuna Prince Mpumelelo Dube.
Hamfikii Jonathan Sowah.
Yuko Celestine Ecua pale lile eneo.
Hamfikii Jonathan Sowah.
Unadhani kwenye unapochukua mastriker wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Young Africans, ni yupi ambaye unaweza naye ukasema hili ndio eneo bora zaidi kwa upande wangu na lina uwezo kuniofa magoli muda yoyote kuliko eneo jingine? Simba huku wana Jonathan Sowah, lakini pia vile vile wana Steven Desse Mukwala, lakini kwa upande wa Young Africans huku yupo Celestine Ecua pamoja na Prince Mpumelelo Dube.
Kwa sababu ndio msimu unaenda kuanza, tutaona, ila kwa maana ya uwezo
Lakini tayari tulishawaona hata Young Africans nao.
kwa maana ya uwezo kwenye eneo la ushambuliaji, nafikiri Simba Sports Club wana safu ya ushambuliaji hatari zaidi kuliko Young Africans. Ila wanachotofautiana na Young Africans, Young Africans wanafunga watu wengi zaidi kuliko hata safu ya ushambuliaji. Yaani Young Africans magoli yanaweza katoka kwa Pacome, yanaweza katoka kwa Max Nzengeli, yanaweza katoka kwa Clement Mzize. Hayatoki kwenye safu ya ushambuliaji pekee. Sijui vizuri. Ila nikiangalia safu ya ushambuliaji ya Simba, magoli yatatoka kwa Steve Desse Mukwala. Angalia kwa dakika alizokuwa anapewa msimu uliopita Steve Desse Mukwala. Alikuwa anaanza Leonel Ateba, si ndio? Lakini Steve Desse Mukwala alikuwa akiingia, unaona impact yake chanya kwenye eneo la ushambuliaji. Alafu kaongezeka shetani Jonathan Sowah kwenye eneo la ushambuliaji. Kaka, ni hatari. Nikimwangalia Jonathan Sowah, nikiangalia na safu nzima ile ya ushambuliaji ya Young Africans, kwa maana ya wale washambuliaji pase.
Typical number 9.
Dube, sijui Andy Boyle, umeona, na Celestine Ecua ambaye ana uwezo kucheza kama center forward pale mbele, bado hawagusi moto wa Jonathan Sowah. Honestly speaking, yani huu ni ukweli.
Kwa hiyo wote watatu pamoja hawafiki hata robo ya uwezo wao.
Kufika robo kwa wote watatu wakichanganya wanaweza wakafika. Sijui vizuri, eh? Lakini kwa maana
Ila kumfikia mtu kamili.
kwa maana ya wao kama wao kumfikia Jonathan Sowah kwa uwezo, kwa maana ya talent, uwezo wa kufunga na kila kitu, kawaacha mbali sana. Huo ndio ukweli bila unafiki wowote kaka. Kawaacha mbali sana. Lakini kitu pekee ambacho Young Africans wamefanikiwa kwa misimu yote hii na wamekuwa bora sana, Young Africans magoli yao yanatoka sehemu tofauti tofauti. Yanga Pacome atakufunga, Max atakufunga, Yanga Mzize atakufunga. Yaani na ndio maana msimu uliopita pamoja na kwamba Prince Dube ndio alikuwa mshambuliaji wa mwisho, lakini bado wana Yanga walikuwa wanamlaumu sana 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 kwa sababu alikuwa anakosa magoli mengi. Lakini baadaye Clement Mzize akaja akawa anaokoa jahazi. Wakina Pacome. Kwa mfano mechi ya mwisho alifunga Pacome Zouzoua na Clement Mzize. Sijui umeelewa vizuri. Hata top scorer wa kikosi cha Nandi cha Young Africans ni Clement Mzize. Sijui umeelewa vizuri. Binafsi unapozungumzia safu ya ushambuliaji hatari kwa msimu uliopita, kwa kuongezeka kwa mtu kama Jonathan Sowah kwenye kikosi cha Simba, obviously mimi nitaenda na safu ya ushambuliaji ya Simba Sports Club bila kupepesa macho.